Leo tunataka tuongee na Wakenya, haswa the political class. Political class ikiwa ni wale wenye wameondolewa kwa madaraka kama Bwana Rigathi Gachagua, Bwana Kithure Kindiki, yule mwenye ako kwa kiti. Yale hoja tuko nayo kubwa ni yule mbunge wa Juja. Imesemekana alikuwa abducted kwa kanisa, walipotea naye the whole night, akapatikana asubuhi hapo karibu na Mangu akitupwa kwa hiyo kichaka ya kofi. Kuna tetesi Bwana Gachagua ametoa jana akisema yule jamaa alikuwa poison na very deadly chemical mpaka the cord, ile sauti yake imepotea. Wakiwa kwa hospitali jamaa angeweza kuongea. Na leo hii tumesikia DCI pia wamekuja kusema yule jamaa ilikuwa ni kitu ya kustage manage, alijiabduct ye mwenyewe, alijifanya akaorganize na watu wakiwa kanisa wakakuja wakamweka kwa Subaru. Hatujaona hata mahali anashikwa, tumeona tu Subaru ikitoka mbi. Sasa tunauliza hapa ni nani anasema ukweli? DCI wamesema hapana, sio wao, ni yule jamaa kupanga wale watu wakuja waabduct waseme ni serikali. Wanasema wao walikuwa na nia ya kumshika, hata yeye alikuwa anajua, lakini hiyo siku Saturday alitoroka na motorbike kama ameona watu wa serikali. Sasa anasema hii sio sisi, ni jamaa kwa kujiabduct. Wewe bwana hawa ni maoni gani? Nani anasema ukweli? Ni jamaa alijiabduct ama unaona kuna serikali, mkono ya serikali hapa ndani?
So tumeona George Koimburi aliweza kuwa na shida tatanishi, lakini hiyo kitu kulingana na mimi venye naona, huo jamaa, hiyo ni maneno alijipangia, ni mileage anatafuta. Unajua saa hii election ya 2027 inakaribia na kila kiongozi anang'ang'ana juu chini, venye ata confuse wa Kenya, venye atajileta juu ili wa Kenya wamuone, ili wasahau kazi yenye hakufanya wampee kura ati kwa sababu amekuwa famous. So huo George Koimburi, hiyo ni maneno yenye alijipangia, kwa sababu hapo awali George Koimburi ni miongoni mwa wale viongozi ambao wanapendanga kusema my life is in danger, sijui maisha yangu iko hatarini. Sasa yenyewe aliona maisha yake iko hatarini na ndo waongeze chumvi hapo mbele ili kuprove hiyo statement yake wrong. Akaona jipangie hiyo maneno penye alikuwa ameenda, akaorganize kila kitu, watu akalipa watu wakuje wamuabduct, wamchukua, wamuweke kwa gari, wampeleke sehemu fulani, kitu kama hiyo. Mheshimiwa mkubwa, kiongozi mkubwa kama huo ataweza kuniniwa aje kama si kitu ambayo imepangwa? Viongozi ni watu ambao wanajuanga venye wanafanyanga hiyo dirty politics kivyao, venye wanajipangia maneno yao na venye wanajiua wenyewe, wanajiua wenyewe kwa wenyewe na bado wanaua maraia wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hiyo maneno ya George Koimburi mi sijakubaliana nayo. Hiyo yote ni PR na ni mileage anatafuta. Anatafuta siasa ya kujulikana. Atafuti siasa ya kujulikana kwa sababu ya maendeleo. Na George Koimburi, ukiendelea na hii tabia, wewe pia utakuwa arrested ili sasa ufungwe ya ukweli. Hauwezi kuwa una
Hapo kidogo, unajua jamaa, kuna kesi mbili yenye inahusu huyo mbunge. Kuna yale madai ya kutumia CDF vibaya na kuna yale madai ya kununua shamba yenye iko na kesi na ile kununua yenye haikuwa kwa sheria. Wewe unaona hizi kesi ni ukweli? Huyo jamaa amekula pesa ya CDF ndio maana analeta mchezo ya paka na panya na polisi wa hii nchi. Nini unaweza sema? Juu unajua kesi inamkabili, ako na makesi mbili, hii ya shamba na hii ya CDF. Wewe unaona hizi kesi kuna ukweli alitumia vibaya pesa ya CDF?
Viongozi ni watu wenye wanakuanga na tamaa, na tamaa wako nao karibu wao wote, kwa sababu wanapatiwa hadi pesa ya maendeleo kupeleka maendeleo katika kaunti zao, na wanakula hiyo pesa na bado wananyemelea hiyo pesa ingine ya kando kama hiyo ya CDF. Kwa hivyo kama amepatikana na hatua ameweza kupora nchi mahali yake kwa kupora pesa mahali yake kwa mfuko yake, sheria ichukuliwe mkononi na aweze kukamatwa na awekwe ndani, kwa sababu mimi sijazoea kutetea kiongozi ambaye ni mpora nchi, kiongozi ambaye amepewa pesa maendeleo Na anachukua pesa anaweka kwa mfuko yake. Kwa hivyo kama ni ukweli ameweza kuchukua hiyo pesa na akaweza kupanga nao njama mbili ili kuconfuse nao wananchi, aweze kukamatwa na awekwe ndani na alipe hiyo pesa ambayo aliweza kupora. Hapa Kenya tunataka viongozi ambao wanachapa kazi, hatutaki waporaji, hatutaki viongozi wenye wako corrupt. Kwa hivyo George Koimburi, kama uko na makosa, we kubali uweze kukamatwa na uwekwe ndani ili uweze kurekebika. Hatutakuwa na viongozi ambao wanafanya maovu yao alafu wanataka wajifiche wajifiche ili sisi tukuje tuwatetee. Maneno kama hiyo hatutaki hapa Kenya. Asanteni.
Asante bwana Yawa kwa hayo maoni. Mimi nakuuliza ndugu yangu, umesikia hii maneno ya mbunge wa Juja kushikwa Sunday kwa kanisa, Subaru mbio, kesho yake asubuhi anapatikana ametupwa kwa shamba na jamaa kuna kesi. Ukiunganisha hizi vitu, we unaona kuna mkono ya serikali ama ni nani aliabduct ama huyo mbunge? Ni ukweli wenye DCI wamesema leo ati alijiabduct, alikuwa anakwepa akazima simu yake. Sasa anataka kuonyesha serikali ndio inamwandama, kumbe ni yeye anataka political mileage. We unaona ni nini inaendelea hapa? Ukweli yuko side gani?
I'm very grateful to give me this opportunity and I'm very thankful. Bwana MP, once kuna kitu tunajua kwa nchi ya Kenya, kuna sheria na sheria hufuata ukondo wake. There's always a justice that they always say that it will always prevail on its own. So if you are messed with a case, and that case, let it just be a case. But usikuje wewe ujiekelee maneno, ufanye vitendo ambayo wewe mwenyewe za kudhagabisha, ambao tuonyeshe ile watafuta ile sympathy ya wananchi. Hilo ni kosa na hilo ni dhambi kubwa. Kama wewe umechaguliwa kiongozi, umejua kazi ya kiongozi ni nini. Kama umepatiwa pesa eneo la bunge ambayo unatoka, ufanye kazi na lilo pesa. Fanya kazi ambayo lilo pesa umepewa ufanyie nayo kazi, wala sio kuchukua pesa na watumia katika njia ambayo hazieleweki. Sasa ukijua wanakufuatilia, wakuulize lilo pesa ulifanyia nini, wewe waanza sasa kujishuku, waanza kujiweka maneno mengi. Kama ni mtu ambaye ulikuwa umeshikwa na ukachukuliwa, kama wewe maisha yako ilikuwa hatarini, kuna kitu inaitwa bodyguard ambayo tunajua serikali, kila mbunge huwa anapatiwa bodyguard. Wakati ulichukuliwa, wa bodyguard wako au walinzi wako walikuwa wako wapi? Na lile ndio kazi ambao wanalipwa kukulinda wewe mbunge. Sasa wewe ukisema kwamba ulichukuliwa katika kanisani, ambayo ni makosa pia, walikuwa wewe ulikuwa umefanya, ulikuwa kwa kanisa na ulijuaje ulichukuliwa? Hata wakati ulikuwa unafuatwa, si ulikuwa unajua unafuatwa na watu wabaya? Mbona huku upiga alami ili ambayo watu wananchi wajue kwamba maishani mwako liko hatarini? Lilo ndio kitu ambayo tunakemea sisi wananchi, kwa maana tuwachagua pale mtufanyie kazi, hatuwachagui pale ili muanze kulia, muanze kupora mali, muanze kututendea maovu, alafu baadaye muanze kuja kutulilia sisi ati hii ilikuwa hivi na hivi, huku kulikuwa na hivi na hivi. Baada ya miaka 5 sisi swali yetu tunawauliza, mlitufanyia nini? Sio mwanza kukuja hapa mwanza kulia, nilianza hii mara niregesheni ndio nimalizie. Hayo miaka 5 umepewa ni ya kumaliza na kuanza na kumaliza iliyokupeleka pale, ndio wananchi wajue huyu mtu tukimrudisha pale tunaweza tena kuwa na imani naye. Lakini wewe ukichaguliwa leo hii, kesho anza kulia, na pale umepatiwa pesa ufanyie wananchi kazi. Hilo ndio kitu ambayo sisi tunaghadhabishwa sana na hao wananchi, hao wabunge ambao tuwachagua pale. Kwa hivyo hilo tendo tumelikemea, wala hatutaki kulisikia tena. Na sisi tunajua kwamba kila kitu kuna mkondo la sheria. Wewe ukikamatwa, wala wewe mwenyewe jisamirishe uende pale, ndio tujue kama unakosa ama unawekelewa. Kosa likipatikana sisi tutajua. Na hilo ndio kazi la serikali ambayo tuko nayo, na tuna mashirika tofauti mbalimbali ambao pia kuna kazi ambazo zinashughulikia kama mmoja wao kama lilo.
Kwa hivyo wewe ukisema kwamba ulikuwa umetekwa, ni nani anajua ulikuwa umetekwa? Na tutajua aje ulikuwa umetekwa ama wewe mwenyewe ulijiteka? Sasa hiyo unajua umetuacha katika ukondo ambao si hatuelewi. Na ndio unaona pia si wenyewe tuwachanganyikiwa, hata tuelewi unasema nini. Bwana Mheshimiwa, wewe fanyia wananchi kazi, na kazi yako ikikuwa nzuri watakurudisha. Serikali pia hatuwezi sema serikali itakufuatilia. Ukifanya kazi nzuri na ukifanya kazi na ile pesa ama ile pesa ambayo ya serikali ama rasilimali ya umma, hakuna mtu anaweza kukufuatilia. Ile ambayo unavyosema sio haki, na kama ni haki pia tutajua kule mbeleni. Asante bwana.
Asante sana ndugu mwenzangu. Mimi wacha niongee kidogo. Wacha niongee kidogo kuhusu hii mada, na hapa nitakuwa kidogo nifikirie kidogo kwanza. Mtu tumeona watu wakipost kwa mtandao, tumeona ile Subaru yenye ilitoka na mbunge kanisani. Mbunge ameshaomba, ameingia hapo nje kusalimiana na watu venye inakuanga heshima ya mbunge ama waheshimiwa wakienda church after mkutano wanasalimia. Tunaona saa ile anasalimiwa, hatuoni watu wako hapo wenye wanamteka nyara. Tunaona tu yale mahali ile Subaru inatoka mbio. Ni nani hawa wenye walimshika na kwa nini hatuoni ile action? Hatuoni ile action saa ile yule mbunge anakuwa arrested, hatuoni action akiwekwa kwa Subaru. Kwa nini tunaona tu action Subaru ikitoka mbio? Tunasema huyu jamaa ni jamaa wa sarakasi. Huyo jamaa ndiye alitorokanga one time akaenda akalala kwa mochari kama anasakwa na polisi. Huyo ndio jamaa alijua polisi wanamsaka Friday, akapanda bodaboda akatoka mbio na security, private security yake wakatoroka, akaenda akazima simu, na alijua anatafutwa kwa kesi ya kutumia CDF vibaya, kwa kesi ya kununua shamba na kuuza shamba kwa njia yenye haifai, njia ya ulaghai. Huyo jamaa ako na shida tena ya nini, vitu zake za shule haiwezi dhibitika kama alifanya hiyo course. Huyu ni jamaa mkora. Mbunge wa Juja amefake hata details zake za shule. Huyu jamaa ako na kesi na anti-ethics and corruption. Huyu jamaa anaona polisi anatoroka na bodaboda, anaenda anajificha, anazima simu. Alafu ukipatikana Sunday uko na suti yako, uko na kiatu, socks iko juu, wewe ulikuwa abducted aje? Tunaona mchezo inachezwa hapa, na nataka niwaambie wa vijana hasa wa Central Kenya, msikubali Gachagua awatumie venye aliwatumia last time. 2022 Gachagua ndiye alituuzia Ruto, akatusi Uhuru mwenye alikuwa rais, akasema hakuna chochote yenye Uhuru Kenyatta alifanya. Akasema Uhuru amekula kila kitu, hakuna kitu ameacha hata kwa treasury. Alitusi Uhuru, hakuna kazi yoyote Uhuru amefanya, ni mlevi na mchoma, hiyo kitu ingine hatuwezi sema. Akasema huyo jamaa hafai kupewa chance, alete mtu mwingine kama Raila Odinga kuendeleza Kenya mbele. Leo hii after miaka 2 ni huyo Gachagua anatuambia anakuja kuja na solution. Solution gani anakuja nayo? Na ni huyu ni mtu mkabila. Yeye ndiye anataka kuchukua hii kitu, anaweka kuna poison kali sana. Poison kali sana, ati jamaa alimiminiwa hiyo poison mpaka system yake ya code ile ya kuongea sauti imeenda. Hii ni Gachagua. Kwa nini ako mbio kutoka kwa media na kusema maneno yenye haiwezi dhibitiwa? Mimi nasema huyo jamaa ni jamaa wa sarakasi. Hatuwezi amini hii abduction ya bwana Koimburi juu tunajua jamaa ako na criminal record, cases zenye ako nayo kotini inafanya sasa seme serikali ndio inamwinda. Na kwa nini serikali iwachi kukuinda kama wewe mwenyewe unafanya makosa? Ukipewa CDF wewe unakula pesa ya watoto wenye hawajiwezi. Ukipewa CDF unaweka bibi yako kama committee member. Wewe ukishajulikana umenunua shamba kwa njia yenye haifai, unaenda kujiabduct. Huwezi sema polisi wanaweza kaa naye midnight usiku yote na wakuache kama bado uko hai, kama walikuwa na njia ya kukuumiza. Wanakurusha aje na suti na koti na kila kitu ukiwa nayo? Hiyo ni kumolestiwa kiasi gani? Tunasema sisi wa Kenya sio wajinga. Kenya wajinga waliisha.
Gachagua asitumie hii kitu ya Juja kukuja kugawanyisha vijana wa Kikuyu. Tumesikia hata juzi akiambia watu wasifuate wasanii wenye walienda kuona Kindiki. Hii ni divisive politics yenye Gachagua anaendesha Mount Kenya. This is why we are saying vijana haswa rika zangu, msikubali kudanganywa na huyu jamaa. Huyu jamaa maneno yenye anatoa, hata kama we ulikuwa mtu wake, anafukuza watu wengi sana. Tena naambia rais, kuna watu ukiweka karibu, ulifanya makosa sana kuweka watu kama Gachagua karibu na wewe. Saa hii anapiga Kindiki, na Kindiki ndio koti walituambia ndio mtu saa hii kama deputy president. Kindiki ako na makosa gani akisaidia watu wamama wa women groups, akisaidia vijana wa bodaboda wenye Ruto alisema? Ye alishindwa kutoa hata nini walevi huko Central. Pombe iliharibu vijana huko, wamama hawezi zaa, hakuna hata mtu kulala nao wao wapate kuendeleza jamii. Gachagua atatuambia nini? Hii njia ya kuleta hii kisanga ya Bwana Koimburi ni kutarnish the image of the president of this republic na kublackmail wa Kenya. Hii kitu iwachiliwe DCI wafanye investigation, lakini wa Kenya tunajua hii ni conmanship, hii ni comedy, hii ni kutaka sympathy ya voters ya Mount Kenya, haswa vijana wa Gen Z. Na Gachagua anacheza na ile moto yenye ikianza kuungua Kenya, hata yeye hatabaki. Kwanza DCI tunataka huyo Gachagua ashikwe. Tumesikia NCIC wamemuita next week. Tunataka tuone NCIC wakimuuliza, National Commission for Integration Commission, tunataka umuulize jamani, hayo maneno aliongea juu ya 2027 itakuwa mbaya, akisema 207 ilikuwa Christmas party. Gachagua anafaa kuwe ndani. Yeye ndiye analeta hii shida ya Koimburi, ndiye aweke watu wa Kenya katikati na watu wao. Tunasema hatutambui hii abduction. Hii abduction ni comedy, hii ni self abduction, na kama vijana tumeona mkono ya Gachagua, hatuwezi kukubembeleza. Wewe unaleta siasa ya ukandamizaji na ukabila. Wacha hizo siasa za ujinga. Shenzi. Asanteni sana.